Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana, kitu ambacho amekisema Harmonize kuhusiana na safari yake ya mziki pamoja na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika tasnia yake ya game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava. Tunaona kwamba Harmonize ameshafanya vitu vingi sana mpaka sasa hivi tunajua kabisa kwamba Harmonize ameshaachia album takriban ya album tatu. Bwana, na zote zimefanya poa sana. Mapokezi ya albamu hizo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Sasa kitu ambacho Harmonize amekifanya ni kwamba star wa Bongo Flava anayekwenda kwa jina la Rajabu Abdul Kahali almaarufu kama Harmonize amejivunia mafanikio ya albamu yake mpya ambayo imetoka hivi karibuni, albamu ambayo inakwenda kwa jina la Made for Us. Katika albamu hiyo ni kwamba katika albamu hiyo ambayo ni albamu ya tatu, bosi huyu wa lebo ya Konde Music Worldwide au Konde Gang, albamu hii bwana ina ngoma 14, imefanikiwa kupata streams zaidi ya milioni 3 kwenye mtandao wa Boomplay katika kipindi cha wiki mbili, imepata streams zaidi ya milioni 30 katika kipindi cha wiki mbili pekee. Harmonize au Konde Boy amesherehekea mafanikio hayo makubwa na kubainisha kuwa yamemfanya apate hisia za ushindi. Hata na akazungumza, ameandika kwamba hata nikifa leo najua ninavyohisi kuwa nambari moja kwenye mchezo huu wa mziki wa Bongo Flava. Amesema hayo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana Harmonize ni kwamba amezungumza hivyo, amedai kwamba hata kama akifa leo basi anajua the way, yani ame experience kuwa msanii namba moja hapa Bongo, kwa sababu kwa kitu ambacho amekifanya ndani ya wiki mbili album kuvuta streams milioni 30 ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika hapa Tanzania, na yeye ndo msanii wa kwanza kufanikisha swala hilo. Kwa hiyo Harmonize amezungumza au ametamka maneno hayo akiwa ana refer mafanikio ya album yake ambayo inakwenda kwa jina la Made for Us, album ambayo tunafahamu kabisa kwamba ni album ambayo Harmonize ameiachia. Hakufanya release party, hakufanya press conference na waandishi wa habari, hakufanya media tour, yani kuzunguka katika kila media kama vile redio na televisheni kwa ajili ya kutangaza albamu hiyo. Hakufanya ile release party, yani party ya uzinduzi wa hiyo album, wala ile listening party. Ni kwamba yani kiufupi ni kwamba Harmonize hajaipiga promo, hajaifanyia promotion hii album, lakini still imevunja rekodi kwa upande wa Boomplay, na ndo kitu ambacho kimemfanya Harmonize kuzungumza hayo kutokana na issue ambayo imetokea. Ni kwamba Harmonize amedai kwamba hata kama akifa leo basi anajua hisia za kuwa msanii namba moja katika game. Star huyo mkubwa nchini Tanzania pia ametamba na album hiyo kuongoza nchini Tanzania kwenye mtandao huo wa Audiomack. Hapa sasa tukizungumzia Audiomack bwana, ndani ya wiki mbili Audiomack kule yeye amevuta streams milioni 3, lakini kwa upande wa Boomplay ambao ni moja kati ya mitandao ambayo inatumika zaidi hapa Tanzania amegonga streams milioni 30 ndani ya wiki mbili. Ngoma zinazopatikana ndani ya albamu hiyo ni pamoja na ngoma ambayo inafahamika kama vile Mwenyewe, My Way, Leave Me Alone, Wote Nitaubeba, Utanikumbuka, I Miss You, Die, The Way You Are, Miss Bantu, Best Friend, Deka, Too Much pamoja na Ameloa. Harmonize ametoa shukrani zake za dhati kwa mchumba wake Kajala Masanja kwa kumsaidia katika utayarishaji wa albamu hiyo. Harmonize alisikika pia akisema kwamba umeifanya akili yangu iwe na utulivu, naweza kutunga mistari inayostahili, ulifanya kazi kubwa zaidi kuboresha albamu hii, asante na nakupenda mke wangu na bosi wangu. Harmonize alimwambia hivyo Kajala. Konde Boy amewasanua kwamba albamu hiyo huenda ikawa ndiyo ya kwake ya mwisho kufanya kwa lugha ya Kiswahili. Yani kwa kujazia hayo yote ni kwamba Harmonize alidai kwamba hii ndio itakuwa ni albamu yake ya mwisho kutoka kwa lugha ya Kiswahili. Nadhani tunakumbuka kabisa Harmonize ameshafanya maandalizi kipindi kile wakati yuko Marekani, katika tour yake kule Marekani Harmonize alishatoaga habari au alishatoa notice au alishawa notify watu kwamba kuna album alikuwa akiiandaa kule Marekani, ambapo albamu hiyo bwana itakuwa ni ya Kiingereza mwanzo mwisho. Albamu hiyo aliipa jina la Arizona. Nadhani unafahamu kabisa kule Marekani kuna jimbo linaitwa Arizona. Kwa hiyo bwana Harmonize kipindi yupo kule Arizona ametunga hiyo album, na hiyo album bwana itatoka nadhani hivi karibuni, lakini ni album ya Kiingereza mwanzo mwisho, na ndio maana hata Harmonize mwenyewe amedai kwamba katika album hiyo, hii hapa album ya Made for Us ndo album yake, inaweza ikawa ndo album yake ya mwisho kabisa kuimba kwa Kiswahili, lakini album zinazofuata zitakuwa ni za Kimombo, yani Kiingereza. So wadau bwana wamekuja kuzungumza ya kwao pia kupitia ukurasa wa Instagram. Hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Tano Michael amesema kwamba bwana namba moja tena ya nini jamani. Abdul Kisiri anasema kwamba bwana namba moja ya nini wewe umeishindwa Wasafi, alafu Wasafi wawe namba ngapi kama ukiwa namba moja. Happiness Elias anasema kwamba bwana tusimhukumu, hatujafa ni namba moja wapi? Huenda kwenye ukoo wake au familia yake ndio namba moja. Kwa mtu mwingine amesema kwamba ni kweli kabisa yatabaki duniani, ila utakakokwenda hautakuwa maarufu, maana hakuna mziki kule, ni amani njema tu ndo zinazopokelewa. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba ni amani njema ndo zinazopokelewa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Eric Moses anasema kwamba bwana, hii ndio Tanzania, ukimtoa mtu kimaisha anavimba, hata aliyemsaidia anamuona ni mavi. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Fakizi anasema kwamba bwana, huyu jamaa ana vituko kweli. Bwana, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni bwana, kutokana na posti ambayo ameiweka Harmonize kuhusiana na mafanikio ya albamu yake hiyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba yeah, of course Harmonize ni namba moja. Kuna mtu mwingine ameuliza hapa namba moja hiyo kiaje, anaitwa Christopher Kisanga. Kuna jamaa mwingine hapa anasema kwamba kiukweli WCB ni kama zigo la takataka, Rayvanny hawezi kufanya chochote bila ya WCB, ndio maana amerudi kuomba msamaha. Bwana, hayo ni maoni ya wadau. Huyu amekuja kuzungumza mada tofauti kabisa kumhusu Rayvanny, wakati hapa watu walikuwa wanatoa comment kuhusiana na hii issue ya Harmonize na albamu yake. So kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, so ile Tetema aliimba nani? Ameuliza hivyo, anaitwa K29 from TD ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Material 5050 anasema kwamba bwana, yani Rayvanny amekwisha kabisa maskini, alafu ni zuzu lina minywa minywa nyuma ya pazia, lakini public wanalitumia na hivi wanamtumia hivi hajitambui. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huu ndio ukweli wa mambo, ndio maana mheshimiwa kaomba biashara yake, kaona biashara yake inakufa, ameona kuibusti na Sadala ili kidogo na yeye pia aonekane, bila kujua Sadala na Chui hawana chemistry nzuri kwenye mziki, kwani wameshafanya kazi mara ngapi lakini hazitoboi. Dogo wa Mbeya ungefanya na Ibra ndio ungetusua bwana, lakini Sadala hakuna kitu. Watu wanatoa suggestion kwamba Rayvanny ameshafanya kazi nyingi sana na Harmonize. Rayvanny ameshafanya kazi nyingi sana na Diamond Platnumz, lakini hazina impact kubwa kihivyo. Lakini ukiangalia watu wanadai kwamba Rayvanny na Diamond kidogo hawana chemistry nzuri kimziki, ndio maana kazi nyingi sana wanafanya lakini hazimpushi kama vile wanavyotaka Rayvanny. So Rayvanny atafute mbinu nyingine, afanye collab na msanii mwingine tofauti na Diamond, kwa sababu hivi karibuni tu Rayvanny ameachia ngoma nyingine tena na Diamond Platnumz. So hivyo ndo hayo ndo maoni ya wadau. Ukiwa kama mdau na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.